Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Kanisa, hebu inua mikono yako juu kwa Bwana. Tumwabudu Mungu wetu, yeye anastahili. Haleluya. Hebu fungua kinywa chako, anza kumwabudu yeye. Anza kumwambia Yesu unastahili. Anza kumwambia Yesu hakuna aliye kama wewe. Anza kumwambia Yesu hakuna wa kufananisha nawe. Hebu inua sauti yako kanisa, inua sauti yako juu. Inua sauti yako, mpe Bwana utukufu. Mpe Bwana ibada, mpe Bwana ibada, mpe Bwana ibada. Anastahili. Yeye ni Bwana juu ya mabwana. Yeye ni Mungu juu ya miungu yote. Hafananishwi, halinganishwi. Yeye ni Mungu. Yeye ni mfalme mkuu. Yeye ni Bwana juu ya mabwana. Tunakuabudu kwa ajili ya uzuri wako. Tunakuabudu kwa ajili ya uzuri wa utakatifu wako. Wewe ni mfalme. Wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Wastahili heshima, mamlaka na nguvu zina wewe, utukufu una wewe, nguvu zina wewe, ukuu una wewe. Tunakuabudu Bwana. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, unadumu, haushindwi. Kama unaweza ukainua mikono, pokea utukufu. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, hey, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Kupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima wewe, twakupa heshima Ewe Mungu, umetukuka. Hakuna wa kulinganisha nawe, ewe Mungu. Kanisa, inua mikono yako juu, mwabudu yeye, mwabudu yeye. Bwana anastahili, tunakuabudu Bwana. Endelea, endelea, endelea kumwabudu Bwana. Inua sauti yako, mpe Bwana utukufu, mpe Bwana sifa. Yeye ametukuka mbinguni na duniani, hakuna kama yeye. Kanisa, usikae kimya, endelea. Kama unaweza ukanena kwa lugha, nena kwa lugha, mwadhimishe Bwana. Yeye yuko hapa usiku wa leo, ametukuka, amezungukwa na utukufu wake. Sharabayandarabalorobosakata Ramamama shandarabalorobosatapa Ribaba shakata mayandarabalorobo. Kanisa, inua sauti yako kwa Bwana, mwadhimishe yeye, anastahili, ametukuka. Utamlinganisha Mungu na nani ili apate kuwa sawa naye? Yeye ni Mungu juu ya miungu yote. Yeye ni Bwana juu ya mabwana. Yeye ni mfalme mkuu. Yeye ni Bwana juu ya mabwana. Bwana akamwambia Ezekieli, tabiri juu ya hii mifupa mikavu, je, yaweza kuishi? Ezekieli akamwambia Bwana, wewe wajua. Mimi sijui ni kitu gani kimekufa kwenye maisha yako. Sijui mifupa mikavu ni nini kwenye maisha yako.
Usiku wa leo Bwana anakuambia tabiri juu ya hiyo mifupa mikavu. Yawezekana mifupa mikavu ni afya yako. Yawezekana mifupa mikavu ni ndoa. Yawezekana mifupa mikavu ni biashara. Ukiwa umeinua mikono yako juu kwa Bwana, tabiri juu ya hiyo hali. Biblia inasema uzima na mauti vimo kwenye kinywa. Unavyotamka usiku huu wa leo, unavyotabiri ndivyo vinatokea kwa jina la Yesu. Shataraba kataramayanda rabalo. Inua sauti yako juu kwa Bwana. Tamka, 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 tamka. Vinaumbika kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ipo nguvu ya Roho Mtakatifu jioni ya leo na usiku wa leo. Ni usiku wa kipekee sana kwenye kanisa la Omega. Bwana anahamisha maisha yako. Raba shakataraba. Raba shata kamaya. Ndaraba shatapa. Tabiri, tamka, vitakuwa kwa jina la Yesu. Rimama shakata. Yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12 akasema mpaka kwa Yesu, nikigusa pindo la vazi lake msiba wangu utakoma. Inua mikono yako juu kwa Bwana, mwambie Yesu, jioni ya leo, usiku wa leo, natamani niguse pindo la vazi lako ili msiba wangu ukome. Sharaba, shataraba, Yesu, Jesus, Yesu, Yesu, we call upon your name, oh God. We call upon your name. We call upon your name. Shatarabayantaka. Utukufu na heshima. Hebu inua mikono yako zote ni zako wewe, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, hey! Ukashuka kutukomboa. Wastahili, wastahili, wastahili wewe Bwana,
Hii ni Haleluya TV, changing the world from pain to praise.